Watu wamekuwa wakihoji sana, lakini pia na kutamani kuweza kupata ile verification, lakini pia na progress ambayo tayari Wydad Casablanca kutokea katika nchi ya Morocco na ligi ya Morocco, ambayo katika ile top 5 ligi ambapo nikizungumzia Morocco, Misri, Tunisia, Tanzania, lakini pia na South Africa na zile ligi bora na ligi pendwa, licha ya Clement Mzize kuonekana kwamba kwa sasa hivi amekuwa akikonga nyoyo za mashabiki wa klabu ya Yanga. Je, unahisi itakuwa ni rahisi sana kwa Clement Mzize kuondoka? Kwa sababu kwa sasa hivi Ghalib Saidi Mohamed ambaye kwa yeye kama yeye GSM anahitaji pesa ya zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa klabu ya Wydad, kwa sababu tayari wamepokea barua na uhitaji, lakini wanachokihitaji ni bilioni 2 ziweze kutoka kwa klabu ya Wydad kwa lengo la kumchukua Clement Mzize. Na yote kwa yote, hata afisa habari wa klabu ya Yanga ambaye ni Ali Kamwe pia aliweza kuthibitisha kwa mtandao wake wa Instagram, lakini pia na Facebook account kwa kuweza kuthibitisha kwamba ni kweli wamepokea barua na wamepokea pia wito huo wa mchezaji Clement Mzize kuhitajiwa katika klabu ya Wydad. Sasa je, changamoto ambayo inaweza ikamkwamisha Clement Mzize ni kwenye upande wa pesa ambayo klabu ya Wananchi wameweza kuiweka na kuweka kama sehemu ya kianzio kwa klabu ya Wydad, kwamba endapo watamhitaji basi ni heri wako tayari hata kumwachia kwa bilioni 1.5, lakini kwa madai ya shilingi milioni 500 kwamba zitalipwa kwa awamu nyingine. Klabu ya Wananchi imeweza kuwa tayari kwa hilo endapo kama watakuwa na nia thabiti ya kuweza kumchukua mchezaji huyo Clement Mzize. Na yote kwa yote imekuwa ni sehemu pekee kabisa kwa klabu ya Wananchi kuendelea kubaki na Clement Mzize kutokana pia na ubora ambao unazidi kuonyesha ndani ya klabu ya Wananchi. Ila cha msingi ni kwamba tukutane kwenye comment once again. Hii ni Hatuboy Media.